Sheikh Said Idris, falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kama alivyosema kijana wetu Ustadh Mansuri, na mimi nitoe shukurani za dhati. Leo ni siku nimeamini kwamba ukifanya ya watu basi watu watafanya ya kwako. Leo kama mnavyofahamu, sisi ni mayatima, tumebaki tunajilea wenyewe, lakini bahati mbaya msiba huu umetokea shekhe akiwa Mwanza na familia yetu kubwa haipo Kigoma, na mimi bahati mbaya nikapewa kazi katika wilaya yangu kuongoza timu ya watu wa tablighi katika mkoa wa Pemba. Kulikuwa kuna tablighi kule, kuna shughuli kule ya kitaifa. Kwa nilikuwa Pemba, lakini hata maradhi yalipotokea ya shemeji yangu, mtu ambaye akinisaidia kazi, kwa sababu mimi naishi Kigoma, lakini jicho langu liko Mwanza kwa ajili ya markazi yetu Sharif Saidi. Shekhe nikawa na chati naye, lakini hata yeye hakuniambia kwamba kipenzi chetu anaumwa. Kwa mimi nikawa naendelea na shughuli kule, na wakati tunaendelea na shughuli kule tukapata maradhi. Ndio maana leo naona nimevaa miwani. Kule kumetokea maradhi ya macho kule, ni hatari. Timu niliyokwenda nayo zaidi ya watu 10, 15, wengine waliokuwa drip, wengine tumewacha Zanzibar, wengine wamelazwa. Mimi nimepata juzi, sio mchezo. Kwa hiyo niwashukuruni, wakati sisi hatupo limetokea hili, shekhe alichanganyikiwa. Mimi naamka asubuhi, shekhe naona message yake ananiambia njoo Mwanza. Sio kawaida yake. Ambia kuna nini? Ambia njoo Mwanza. Mimi niko Pemba. Lakini baada ya muda nikapigiwa simu na kaka yangu Katibu Twaha, simama bwana. Toa salamu bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu damu ya Sheikh Hassan iko katika mwili wake. Ukitaka ubaki na meno mawili, mseme Sheikh Hassan vibaya hapa. Kwa msemo wa sasa wanasema chawa. Kwa hiyo mara nikaona simu yake. Kwa kweli nikakosa jibu la kusema. Nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Kitu nilichopiga simu kuuliza tuje afya ya Shekhe iko salama? Sema ipo salama. Lakini hapa nitumie fursa hii kumshukuru sana Shekhe Nzuki, kaka yetu Nzuki, mkurugenzi huyu. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Mwaka jana alipokuja hapa tuliunga udugu. Mimi nikawa nautazama ule udugu, hivi ni udugu kweli huu au ni udugu wa utani? Mara nikaona simu ya kaka yangu Katibu Twaha, mara kaniunganisha na kaka yangu Nzuki, akanambia ondoa wasiwasi. Kwanza ninawatuma vijana wangu kwenda kwenye msiba huo, kuwa na utulivu, mambo yatakwenda vizuri. Nikushukuru sana kaka, nimeona kweli udugu wetu ni udugu wa hakika. Na si hilo tu, alikuwa na safari jana ya kwenda Dubai, akasema nimefuta safari hiyo, lakini nitahakikisha kwamba unazika Kigoma. Kwa jana nimeondoka Pemba, nimefika Dar es Salaam, na leo tumeungana naye kwenye safari zaidi ya watu 7. Wote akatukatia tiketi yeye, na kila tiketi moja akatoa 580,000. Mungu akulipe sana ulichokifanya, Mungu atakuonesha mbele ya haki. Lakini katengeneza mambo yote jana. Lakini nitumie fursa hii kumshukuru mkuu wangu wa wilaya. Jana nikapata taarifa, jana alikuwepo hapa zaidi ya mara mbili. Alikuwepo hapa akihakikisha kwamba shughuli zote zinakwenda salama. Nikushukuru sana kaka. Mimi watu wananiambia kwamba mimi ni chawa wako, Na niwahakikishie tu kwamba mimi ni chawa wako. Na mtu amseme vibaya, na mimi nitakuwa kama Katibu Twaha, nitamkongoa meno. Kwa hiyo lakini pia nimshukuru mwenyekiti wa wazazi. Jana kwa nafasi yake mwenyekiti wa wazazi wilaya alikuwa anafunga tenti hapa. Mzee wangu mzee Chaurembo, Mungu akulipe kila la kheri. Haya ni matunda namna gani tulivyoelelewa na kuishi na watu vyema. Lakini si hilo tu, mzee wangu mzee Mwilima alikuwepo jana hapa kuhakikisha jambo hili linakaa vizuri. Naacha rambirambi za chama, lakini rambirambi zako tumezipata mzee. Wewe pamoja na mwenyekiti wa wafanyabiashara mzee Ahmed, nakushukuru sana, Mungu akulipe kila la kheri. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya muone namna gani watu walivyoona jitihada zetu na kuweza kutusaidia. Kwa hiyo tuliondoka na tumeingia hapa mchana na mambo yote tumeyakuta yako vizuri, na wote wanatusaidia kuanzia Mwanza kwa niaba ya ndugu yangu Sheikh Hassan Kabeke pacha wangu, sisi tunaheshimiana kweli. Yeye yuko Mwanza lakini akisema acha basi naacha. Kwa ni mshukuru. Lakini leo tukafatana na kaka yangu Sheikh Abdallah wa TANESCO. Leo alikuwa na kazi maalum kwa Mufti, lakini akasema naacha kazi hiyo naungana na wewe kwenda Kigoma. Kaka simama watu wakuone, ingawa ni Mzaramu. Simama hata utoe salamu tu. Huyo ni injinia wa mambo ya umeme. Kaacha shughuli zake na tumesafiri naye. Kwa Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Kwa haya nimeona niyaseme, lakini hivi punde akaingia Ramadhani kutoka Dodoma. Mtu mzito, sitaki kusema nafasi zake. Toa salamu na wewe. Wa salamu. Yaani ndio imefika hata hajafanya lolote. Lakini ni mshukuru Sheikh Musin, sijui kama atakuwa ameshafika. Jana alinionyesha ajabu. Wakati nampigia simu Sheikh Musin, Sheikh kapata tatizo. Aliniambia kwamba mimi yuko sokoni anafanya shughuli zake, alisema sirudi nyumbani. Hapa hapa nilipo naanza safari. Sijui kama atakuwa amefika. Jana akaanza safari bila kurudi nyumbani. Sasa sijui alikuwa amevaa nguo gani, anasema begi litanifuata kwenye basi. Kwa ni washukuru wote ndugu zangu waliotoka Nzega, kaka zangu, wazee wetu kina Mzee Risase andoka baki kama mama yetu. Simama Mzee Risase. Kafatana na timu kubwa sana kutoka Nzega, na mmeona namna leo Sheikh Wesu anasema jamani salamu tuache, lakini leo tumefanya hivi kwa maksudi maalumu, muone namna gani tunavyofanya kazi. Kuna mtu anaweza kudharau tu kwamba Sheikh wilaya Kigoma. Muone kazi tunazozifanya, kama walivyosema watu hawezi kukufuata kama hakuna kazi unayoifanya. Kwa muone watu wametoka sehemu mbalimbali, na hivi sasa tunavyosema wako wengine njiani wanakuja kutuunga mkono. Mwenyezi Mungu awalete salama na Mwenyezi Mungu awatengenezee na wao kheri na baraka. Lakini kaingia kijana wetu hapa Butije, alikuwa diwani hapa, na yeye kaingia sasa hivi hapa. Simama bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante. Lakini pia nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikumshukuru. Ametajwa Sheikh Selemani hapa ST, lakini jana tumekuwa na Boaz. Umemuona hapa. Simama Sheikh Boaz. Kaka yangu kutoka Mwandiga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ni kiongozi wa ST. Jana alinipigia simu na akasema mimi kuanzia saa 1 nitakuwepo hapo, katoka hapa saa 5 usiku kuhakikisha kwamba taa zote hapa zinawaka, na akasema mniambie chochote, niko tayari kutekeleza. Mungu akulipe. Na nifikisha salamu kwa mwenyekiti wa ST Kiza Hussein Mayeye kwamba tumepokea salamu zake. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Kwa haya nimeona niyaseme haya ili msioni kwamba tumewapotezea muda, lakini ni zile furaha. Mimi jana mtu wa tatu kunipigia simu, aidha wa pili alikuwa ni Omar Gindi, ndio alinipigia simu, kaka pole, niko pamoja na wewe na tumfikishie salamu, kama yupo basi Mungu amlipe kila la kheri. Yeye ni Chadema. Mimi shekhe wa wilaya, wote ni watu wangu, awe Chadema awe ACT awe UMD awe CCM, wote watu wangu. Sasa utajua mwenyewe tu, mlete mboga tu hapa, sasa nyinyi wote watoto wangu.
Kwa hiyo hili nimeona niliseme, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Kwa tulikuwa naye hapa, lakini CCM tulikuwa nao hapa mpaka leo tuko nao, na nimshukuru sana ndugu yangu Himidi Diwani. Toka jana nikamwambia Himidi, sina cha kukulipa, ila kulipa kwangu mimi Mungu ndo anajua kazi alizozifanya toka jana, na kila muda ananipigia simu anasema tuliza nafsi. Mimi moyo wangu wote uko Sheikh Kabeke. Hali yake anasema kaka, tuliza nafsi, mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo pia niseme niwaalikeni, kesho tutakuwa na kisomo cha pili, kwa sababu watu wengi wanakuja na wanataraji kwenda kwenye majukumu yao. Tumeamua kesho siku ya Jumatano, Alhamisi baada ya salati dhuhuri tutahitimisha. Tunawaombeni nyie wote tuhudhurie baada ya salati dhuhuri. Kaka yangu Bwana Nzuki alisema, Sheikh, wewe niambie ukitaka hata ng'ombe 20, mimi ni mtu wa ukanda wa ng'ombe, zitafika hapa. Asante sana kaka. Jana alileta ng'ombe, leo kaleta ng'ombe, kesho ataleta ng'ombe, kesho kutwa ataleta ng'ombe. Tumswalie Mtume. Na kaja na mama yake. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Kwa haya nimeona niyaseme, lakini pia nimshukuru Dr. Sovu, alinipigia simu mara kwa mara kujua hali yangu, kujua nitafika. Mwenyekiti wangu wa wenye viti amenipigia simu. Kwa hiyo nikaona haya niweze kuyasema ndugu zangu, hata kama tutaona kwamba tumechelewa sana, lakini nimeona niyaseme haya. Kwa bahati nzuri hatuendi kuzika Buzebazeba, yani hakuna hata hatua tano tunakwenda kuzika hapa. Baada ya kusema haya, nimshukuru pia Sheikh Isa Othman ambaye ni mwakilishi wa mufti wetu wa Tanzania. Mufti yuko nje ya nchi. Baada ya msiba huu, mufti alitoa mwakilishi Sheikh Isa Othman kwamba amwakilishe katika msiba huu. Kwa hiyo tunamshukuru sana katika baraza. Baraza inaona kazi tunazozifanya. Kwa baada ya kusema haya, niwashukuru mashehe wa kata zote. Mimi nina kata 18 na wote wako hapa, na viongozi wote wa kata wako hapa. Leo hata Sheikh Msafiri tumemzuia kusema, njoni kesho mtamsikia kinanda huyu wa Mwanza. Sheikh Msafiri mtamsikia hotuba ya kesho, mtamsikia Sheikh Msafiri. Basi haya ndio nimeona ni yaseme, lakini nimshukuru babu yangu Sheikh Mlamba, tunaye kaka yetu hapa, mtoto wa mzee Jumapili, sio amekaa sehemu gani. Mwenyezi Mungu amlipe. Simama bwana, mtu muhimu sana wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante. Basi baada ya kusema haya, sasa nimpe Sheikh wa mkoa ili yeye atatabaruku, naye atakavyoona atampa mgeni wake Sheikh Isa Othman. Baada ya hapo tutatuombewa dua, tutakwenda kumzika shemeji yetu. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Na swala ya jeneza ataswalisha shekhe mwenyewe Sheikh Hassan. Ataswalisha Sheikh Hassan, akishindwa nitaswalisha mimi mwenyewe. Kama yeye atasema siwezi, mimi sasa pacha wake ndio nitasimama. Na hapa ni mshukuru Sheikh Kidaha, kila nikiondoka namwachia nafasi, lakini katibu wangu wa wilaya amefanya kazi kubwa sana. Muda wote yuko hapa. Basi Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Na nimeona wakuu wa wilaya namna nitamuunga mkono katika juhudi hii. Baada ya kusema haya, Sheikh Hassan, karibu uweze kuongea na Waislamu.
Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.